This is for you. Oh, hello. How are you? I was mentioning you yesterday.
I'm here.
Yeah, how are you? Oh, no.
Let him finish.
No, I was just saying, can we take that as the last
You know, this is a man who buys a land, so in stealing an issue into me.
Tuwe wale mahaki. Umefika wa machozi kuyafuta. Kalamu wazazi sasa twataka. Tore ai iye oyeye. Tore ai iye oyeye. Tore ai iye oyeye. Tore ai iye oyeye. Hoya. Eh, hoya. Hoya. Eh, hoya. Eh, hoya. Hoya. Eh, hoya. Ah. Oleyo. Ah. Oleyo. Ah. Oleyo. Ah. Oleyo. Ah. Oleyo. Ah. Ha unga unga. Hey, ha unga unga hey yo. Ha unga unga. Hey.
Fee balance iko kubwa sana. Mnajua ya kwamba serikali ilianza kulipia hao watoto pesa hizo mwaka huu, lakini mwaka jana si mlikuwa mnajilipia na wengine mlibaki na balance, si ndivyo? Sasa hiyo balance ni lazima uilipie. Usiseme ya kwamba hakuna sasa elimu ni ya bure. La hasha. The government says that the arrears ya fees yenye mlibaki nazo lazima mfanye nini? Mclear, because services were rendered.
Let us know that we have a responsibility as parents that we need to educate our children. And I want to encourage parents, because already the government is paying fees for us. It has reduced. Some of us, when we went to school, there was no free education. And our parents struggled. Some of us were standing before you and we have gone through school. It doesn't mean that we came from rich families. If everybody here was to talk about their background, you will be shocked. We walked to school barefoot. We slept hungry. We never had a bed to sleep on. We never knew what a mattress was until maybe when we reached high school and we were given a thin mattress to sleep on. So what we are saying is that you don't have to keep crying that you are poor.
If you don't pay school fees, bursary haimalizi kazi. Hii bursary mimi nakupatia 5,000 na mtoto anataka 50,000. Hiyo ni kulipia wewe school fees. Usiweze kuweka nini, kuscratch kidogo tu. Mheshimiwa, hao waheshimiwa wana bursary. Nataka kushukuru Mheshimiwa Ottichilo. Ameleta bursary very fast and reasonable. Hivi karibuni mimi na MCA tutazindua hiyo bursary. Nitoe yangu na yeye atoe yake. Na ukipata yangu, kwa nini ukimbilie yake? Si uache mwingine apate pia. Najua wengine hawataki niseme namna hiyo. Watu wanataka double.
Majukumu yenu kama mzazi. Serikali imefanya yake, mzazi fanya yako, ili watoto hawa waweze kunawiri katika masomo.
This is your chance and make use of it properly. Don't have excuse. This is your time. Consult teachers. I've seen you have brilliant, hardworking teachers.